Surely ate unakuwaga na balaa.
Ama sikusikia Nebukadneza.
Nebukadneza.
Muulize Rosemary kama alimtaja hapo.
Rosemary Njage, umemtaja Nebukadneza?
Ni kweli nimemtaja.
Alafu
Eh? Wewe ukakaa tu wakati unatunga wimbo wako katika utunzi, ikakujia tu idea ati mpaka Nebukadneza ukamtaja.
Ehe.
Hey, Rosemary aye.
Si ndio hivyo, si ni maandiko?
ni ukweli.
Ehe.
Si yeye alijiinua akajiinua, lakini Mungu akamshusha chini.
Mm. Mm.
Miaka 7 akala nyasi, lakini baadaye akatubu na Mungu akamsamehe.
Mm. Mhm. Alipoangalia juu mbinguni akasema nimekosea, naomba unisamehe.
Mhm. Si ndio hiyo?
Akarudishwa kama mtu wa kawaida.
Mhm. Kabisa.
Asante sana, wimbo mzuri tena wa kuvutia.
Nashukuru.
Karibu.
Thank you so much.
Mwenyewe unapendeza.
Asante, nashukuru.
Hey, hata anapendeza.
Mm.
Rosemary huwa hivyo.
Eh?
It's her weakness. Hivyo hivyo hairstyle tangia akiwa mdogo,
Eh?
Ehe, ehe, ehe.
siku hizi ndio huyo mtu na heshima zake unavyomuona.
Eh.
Basi ndio hivi tu hairstyle. Huwa habadilishi.
Nashukuru.
Asante, asante.
Yes. Mm.
Hata
Aliamua tu kunyoa kama akina Rebecca Malope. Unajua kuna Rebecca Malope? Si wale basi hivyo.
hata sisi bado tuko tunaendelea kung'ang'ana.
Kwa nini unajihurumia? Unang'ang'ana na nani?
Ushaona hata sisi tu tuko bado tu tunasukumana.
Melody pia unapendeza sana.
Asante, asante.
Mm.
Alikuwa tu anataka umwambie. Mimi kwa hivyo basi sina maswali, sina swali.
I was acknowledging her. She's really looking good.
Na yeye pia kaona hairstyle yako.
Mm?
Mhm.
Kaona pia yako inapendeza.
Ehe.
Si, hebu tuende kwa mjadala. Sasa mimi naona kitaka and it's good for my listener to know the kind of person that I really am.
Kabisa kabisa. Yes.
Ajue Melody ni mtu aina hii.
Yes.
Kwa hiyo mimi muda mwingi nishasema siogopi kusema natafuta mtu mwenye vitu viwili.
Mhm.
Kwanza awe ni pastor na pili awe na pesa nyingi.
Ehe. Eish.
Sio pesa kidogo, eti pesa za kubahatisha.
Kwani umekuwa sio
Eh?
wacha nisitaje.
Sasa Ateya akaniambia hapo kwa pasta itabidi uongee na Rosemary vizuri, manake mume wake ni pasta.
Mhm. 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 Ehe. Ehe.
Waona? Hebu niambie ulipita pita wapi mpaka ukainuka na pasta?
Sasa wacha nikwambie, in my wildest dream sikuwahi kufikiria naweza olewa na mtu wa kanisa vile.
Eh.
Okay, nilijua tu nitaolewa na mtu ameokoka, lakini kwa zile viti za mbele mbele, sikuwahi fikiria, lakini nilijikuta, na ukijikuta unakubali, unaelewa.
Mm. Eh. Madhabahu. Eh. What happened? Eh. Eh.
Sisi tukioana hatukuwa mahali yetu tunaweza sema sisi tutawahi kuwa hata siku moja tunahubiri, tunafanya royal worship, tunafanya chochote, lakini you grow.
Oh. Mm-hmm.
Na sasa ukijipata uko pale na umeitwa na Mungu, si unaitika tu.
Oh.
Lakini tukioana tukua watu kawaida
Oh, kwa hiyo what you're saying is saizi naweza nikaolewa tu na mshirika.
kabisa.
Kisha tuka grow sasa hiyo dream na hiyo calling aje awe pastor.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nilikuwa natafuta established pastor.
Hey, my dear. Si mna grow together pamoja.
Itakuwa ngumu.
Sasa ni kama vile unaweza sema mi nataka mwanaume ambaye ako na pesa.
Mm. Nyingi.
Olewa na mtu mtafute pesa. Mi sitakudanganya hapa.
Say it, sister. Repeat, rudia hapo dada.
Sitaki nikwambie kama wengine wanasema mi nataka mtu ana pesa, wewe
Sema. Amen.
Eh.
uko na nini?
Niko nangu kidogo.
Sasa hiyo kidogo na wewe utafute mwenye mgrow pamoja.
Yangu kidogo.
Wacha nikwambie Melody.
Eh.
Wajua shida ya kutafuta mtu ana pesa sana, pesa nzuri, hata mimi nataka pesa.
Ehe.
Waelewa? Kila mtu anataka pesa.
Ehe.
Lakini hapo kuna trap, na trap ni moja hivi. Melody, ukiolewa na mtu ako na pesa sana na wewe haukuwa na chochote, umeingia, TV ni yake, gari ni yake, yani kila kitu. Wewe utakuwa ni kama hata wewe ni commodity my friend. Hata TV utaishika kwa yani very careful, kwa sababu ikivunjika si yako, si ulinunua. My friend, wacha nikwambie, kuna this pride that comes when you come with your something.
But I already have a something. I want someone to top up on what I have.
Lakini my dear, hii Kenya tutatafuta vitu pamoja. Sitakudanganya. Ukubali tutafute vitu pamoja. Wale wasichana wa kuregarega, wewe unataka mtu ana pesa anifanyie kila chochote.
Mm.
Ai, si Kenya.
Mm?
Si Kenya. Labda sasa
Hao mandugu hawapo Kenya. Ni wandugu hawapo Kenya ama wale wa kutafuta wenye hawana
hawa ndio wapo.
Pamoja.
kakitu?
Sisi hawa kutafuta pamoja.
Hawa ndio wapo hao. Lakini kuna utamu ya mkifanya kazi pamoja, mkigrow pamoja.
Tutaongeza.
Melody, wale ambao wako na hizo fikira ni watu ambao hawataki kufanya kazi. Dada, Watu wafanye kazi. Sitakudanganya. Na mimi ni mama ninaelewa kwa nini nakwambia hivi. Ukitaka maisha mazuri, ukitaka kuishi hata na mume wako vizuri, tafuta na yeye atafuta, leteni pamoja. Hii pesa tumepata tufanyie nini? Hamtakuwa na stress.
Asante.
Kwa sababu watu wanakudanganya, watu wanadanganyana sana, lakini vitu kwa ground ni different. Usione watu kwa social media, oh, natafuta mtu. Ni wapi utatafuta mtu ati kila mwezi anakupea 500,000? We, tafuta yako hiyo 100, lakini unaridhika, mkileta pamoja zinabarikiwa na Mungu, mnasonga. Usidanganywe.
Asante.
Brother Enoch, amen.
Amen. I believe in a God of possibilities.
Bas. Inawezekana.
God of Abraham.
Umesikia anasema hata huyo pastor, wewe unaweza muhimiza mjengane akuwe pastor. Alikuwa tu kijana wa kanisa, wa kwaya, mnaenda anakuwa pastor.
Kwa hivyo nirudi kwa youth leaders. Nianze kwa youth leaders.
Rudi hapo. Hata kwa mshirika tu.
Kwa hivyo nirudi kwa youth leaders.
Hata kwa mshirika. Niliangalia hivi niko na Melody, usione watu kanisani ukafikiria walikuwa wazuri sana, ama uone watu wameokoka ama wanaishi vizuri ukafikiria walikuwa wazuri. Watu wamefanya mambo. Kuna watu wameua, kuna watu wameafia mimba, kuna watu wamefanya vituko. Lakini sasa Mungu angekuwa binadamu, si angewamaliza tu. Lakini Mungu si kama binadamu. Maanake sasa tuseme kwa mfano mtu bahati mbaya ama kwa vile kwa akili zake mbaya mbaya aje auwe mtoto wako, wewe utafanyaje? Utajaribu juu chini na yeye pia aanguke chini. Ama mtu aje mahali ya kufanyia kitu kibaya, shida itakuwa kumsamehe, shida itakuwa hutawahi muongelesha tena. Watu wamefanya vituko, wengine wamelewa, kuna watu wako jela si kwa sababu walifanya ubaya, walizingiziwa. Unaelewa? Lakini mtu ambaye alikuzingizia ako free, ameenda kanisani, ameokoka. Unaelewa? So ndio nasema Mungu angalikuwa binadamu, angelisema tuuawe kwa zile dhambi zote tumefanya. Lakini Mungu si kama binadamu, yeye ni mwingi wa rehema. Ukija kwake tu, regardless of what you did, anakusamehe, anasahau.
Wow.
Yes.
Wimbo wake Rosemary Njage, wimbo Subira. Mwenyezi Mungu ana subira ya kutosha. Mwenyewe usishinde umejihukumu. Wajua inatokea kwamba sisi ni binadamu. Ukikosea tu siku moja, miaka yako yote, mwenyewe hata unajihukumu.
Yes, yes. Hata ukienda kuomba shetani, wajua mara yote shetani huwa anatustaki mbele za Mungu. So ukienda kuomba shetani anakuambia, ah, waomba nini? Uliafya mimba. Ah, waomba nini? Ulifanya corruption. Waomba nini? Uliua. Lakini enda mbele za Mungu ukijua nilisamehewa, yaliisha.
Wow.
Kalvari yaliisha, yaliisha.
Msikilizaji, ndio wimbo ambao tunakupa leo hii kwa wale ambao watakupigia simu waweze kubarikiwa na wimbo wa Subira. Wale ambao wanakupigia simu waweze kubarikiwa na wimbo huu wa Subira, wimbo wake Rosemary Njage. Ni rahisi sana kuupata.
Kupata kama Skiza tune yako, na wewe pia vile vile ubarikiwe na airtime naye Rosemary. Una dial star 811 star 381 hash. Una dial star 811 star 381 hash.
Huu ni msimu wa siasa na kuna wanamuziki ambao wamejitokeza wa gospel wakasema hawana shida.
Yes.
Akijitokeza mwanasiasa awape nafasi ya kuwatungia nyimbo, wao watatunga waweze kupata kipato. Wewe sijui kama kuna ma MCM na kaa chini kidogo.
Wacha niseme kila mtu kuna vile ameitwa na kuna vile anafanya kazi. Wale ambao wanafanya hivyo sina shida yeyote hata kidogo, kwa sababu we are graced differently na assignment yangu ni tofauti sana na ya mwingine. Sina shida kabisa, lakini kwangu sasa wacha tuimbe tu Subira.
Eh? Jamani.
Hawimbi hata yatosha. Jamani, na unanijua hii miaka yote. Hata yatosha. Hata yatosha. 2022 hata yatosha.
Sasa si ndo nakwambia hakuna shida na si dhambi. Waelewa eh? Si dhambi, lakini kila mtu kuna vile anavyofanya kazi zake. Yes. Kwa hivyo mimi wacha tu nifanye zingine. Kila mtu wajua, hata Mungu anapotupea gift, kuna mtu ataimba wimbo ya worship, kuna mwingine ataimba wimbo ya haraka, kuna wengine ni crusaders, kuna wengine ni revival. Si yoyote tunafanyia Mungu tu.
Yaani Rosemary Njage unasema leo hii ukaalikwa tu, ukaitwa na muungano mmoja, wakwambia Rosemary tunaomba ututungie wimbo.
Yes. Yes.
Utakataa?
Kwa kutunga nafikiri sitaweza, lakini mkiniita niende niimbe zile nyimbo zangu Subira, kuperform Subira, wacha nikuimbie hizo nyimbo zote ambazo nimeimba, muniite niimbe zile za kwangu ambazo zina Yesu.
Oh, kuperform.
Mimi nitakuja roho safi kabisa, nitakuja. Lakini kukutungia kabisa, lakini kuniambia nikutungie hapo sasa kisungumkuti.
Utaenda, maanake pia huko utakuwa unahubiria watu. We?
Kwangu.
Wamesikia?
Nikuulize hivi, manake huu wimbo ni about kusubiri na kuwa patient.
Yes. Yes, yes.
Sometimes ingine kama ingekuwa kwamba watatujaji siku ya kwanza tulipoanza kazi mwezi wa kwanza tungekuwa tulifutwa, lakini lazima mtu awe na subira kiasi fulani.
Ehe. Kabisa.
Ukiangalia 2020, 2021 corona ilitupiga kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Sijui wewe kwako hali ilikuwa vipi?
Tulipigwa kila mtu. Maana mimi ni mtu wa kwenda kila mahali, lakini hiyo wakati I was confined, nilikuwa kwa nyumba. Kazi ni uombe, ukae na watoto, upikie watoto, na pesa zilipungua sana. Unajua kama wanamuziki, mapato yetu mengi si tunapata tukienda mialiko, siliisha.
Yes.
La sasa kile kilituwezesha wakati ule ni vile unavyoishi na Mungu wako, kwa sababu somehow Mungu alitusustain, lakini hakikuwa kipindi ambacho tunaweza sema kilikuwa kizuri sana. Hapo ilibidi tusubiri. Ya sasa subira lazima ingeingia.
2022?
2022 tunasema mambo yameweza kufunguka, tunashukuru Mungu. Mikutano tunafanya kawaida, crusade nimezianza vizuri. Sasa nasema ya kwamba at least kuna mwangaza sahi.
At least 2022 imeanza vizuri.
At least imeanza vizuri.
Unaona mwangaza, unaona baraka.
Tunaona mwangaza.
Kuna wasanii ambao wakati wa corona walikuja wakazindua mbinu mpya ya kufikia mashabiki wao, wa kuendelea kuhudumia wale ambao ni wafuasi wao. Mfano unakuta mtu alianza online worship, sijui online fellowship, wajua vitu kama hivyo. Sijui kama wewe ulijikuta katika hali kama hiyo.
Nilijikuta pia kwa sababu lazima tufanye hii kazi. Hatufanyi kazi kwa sababu wajua tulifunguliwa macho pia. Sasa mimi niliingia kwa sababu nina ministry inaitwa Royal Worship. Kwa hivyo niliingia pale, tunaimba, tunabariki watu, tunaombea watu, tunaambia kama hujaokoka okoka. Tuliendelea kawaida online. Yes.
So it was a plus.
Kwa hivyo
It was a plus for me.
It was a plus.
Na
so huwa unaifanya kila wiki, kila siku, kila
sasa wakati wa corona nilikuwa nafanya after every 2 weeks.
Ndio. Okay.
Lakini sasa kwa sababu corona imeisha, sisi huwa tunafanya tu kesha. Hata kama sasa hii tuna kesha kubwa sana 18th of March. Kubwa kabisa tu. So huwa tunafanya kesha.
Hiyo kesha iko wapi?
Iko Redeemed Gospel Buruburu. Iko 18.
Redeem.
Yeah, next week on Friday.
Buruburu.
Redeemed Gospel.
Melody unasikia?
Nasikia.
Melody unaweza kuja hapo jamii.
Naweza nikaja. Asante. Itakuwa
Redeemed
Buruburu,
Redeemed.
Gospel Buruburu.
Redeemed Buruburu, I mean inaitwaje? Redeemed Gospel Church Buruburu.
Buruburu.
Next week on Friday tuna kesha kubwa sana mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi. Nitakuwepo.
Yes.
Nitakuwepo. Asante sana, nitakuwepo.
Karibu. Nikaendelea nikasema jameni, niliitwa nifanye hili na nilalifahamu vizuri sana. Kwa hivyo hata kama hakuna mapato, hata kama sipenyi, nitaendelea kufanya tu hivyo. Naye Mungu akiwa mbinguni. Mungu ni nani? Anaangalia tu imani yako, na niliona ilifanya kazi kabisa.
Ndani ya JamboKenya. Na ngoja Melody atupatie majina.
Naangalia.